Info Channel. Subscribe.
Imewekwa pale kwa ajili ya kutuongoza sisi. Hilo ni swala la msingi sana. Kwa hiyo kiufupi, mnakiuka katiba ambayo imewaweka. Tulitakiwa tuwaheshimu na tuwaamini, lakini mnafanya vitu kinyume na katiba, hivyo inasababisha sisi tunakuwa nini? Hatuna imani na nyie. Hatumtaki tayari Steve. Nyie mnavomkumbatia mnasababisha sisi kukosa imani na nyie. Kiufupi nikueleze tu, na naongea kwa sauti ya watu wengi walio nyuma yangu. Mnataka kila mtu aongee kama peke yake, lakini mimi siwezi. Nitakwambia na watu wengi, tuna watu kama wananchi Yanga walivyo nao, ni kwamba tuna watu wengi ambao hawana imani na uongozi wa shirikisho. Ili nikuaminishe kwamba hakuna watu wana imani na uongozi wa shirikisho. Shirikisho liko mbele, unamuona rais na unamuona katibu, lakini hauioni secretariat, hauioni bodi ya shirikisho. Kwa sababu kwanza utaratibu wa kuwataarifu watu kwenye bodi ya shirikisho ni kuwapa barua rasmi. Hawajapewa watu barua rasmi, na ndio maana unaona viongozi pale mbele hawapo pia. Sijui kama tunaelewana, waandishi wa habari. Lazima watu wapewe taarifa rasmi ya kuweza kuja kwenye kikao. Hawajaja na hawajashirikishwa kwenye maamuzi ya kumchagua huyo bwana nani? Bwana Steve Nyerere. So ndio maana unaona hawapo hapo mbele na washiriki na kitu chochote kama tunavyoelewa. Sasa sauti ya wengi ndio inayopewaga maamuzi. Sisi Steve Nyerere hatumtaki. Hatumtaki Steve Nyerere, inabidi hiyo uamuzi ufanyike hapa leo. Na nyinyi mlipaswa mtoe tamko la kusema kwamba mmekosea, mmekosa nyinyi, mmekosa nyinyi, mmekosa nyinyi. Lakini sasa hamtaki kufanya hivyo, mnatusababisha sasa tufanye nini? Tuweze kusema na nyinyi hatuwataki pia. Unaona? Sasa sisi tuna maamuzi mawili. Tuna maamuzi ya kusema kwamba hatuwataki nyie, tukaifuata BASATA na wizara na mawaziri na makatibu mkuu wa wizara tunawaamudu, tukawafuata tukawaelezea mchakato. Lakini mbali na hapo, tuna haki ya kimsingi kabisa kusema hatutaki kuwa chini ya shirikisho. Bakini na tivu wake wenu nyie na shirikisho lenu nyie, sisi tunajitoa wa muziki kwa sababu hatuwezi kuwakilishwa na watu ambao hawana weledi. Tupo katika muda ambao ni very critical na mambo very critical, mambo ya tuzo, mambo ya nini ya msingi kufanya mirabaa, kima cha chini cha kufanya show. Hayo ni mambo critical ambayo tunataka tuwapiganie watu sanaa wanazofanya, kutokea wachekeshaji kuweza kuwa wasemaji. Hivi akija katibu mkuu wa shirikisho au msemaji wa shirikisho la Canada anaongea nini na Steve wake kuhusiana na masuala ya msingi ya sanaa? Steve wake anaweza akaongelea kuhusu blanket licensing, anaweza akaongea kuhusu swala zima la mirabaa la royalties, anaweza akaongea intellectual property. Hawezi. Na ni swala la msingi kabisa, tusitaniane, tuko katika sehemu ngumu sana. Kuna watu wameumia na huu muziki. Mimi nimekuja nimewakuta watu wengi sana kwenye muziki, ila nimeweza kufanya nafasi yangu ninayoweza, na nimekuwa nasimama kuwapigania wasanii wadogo wanaokuja. Lakini hata wale ambao waliumia zamani bado muda wa wao kunufaika upo. Sasa mkileta mambo ya kisiasa, mambo ya utani, mambo ya kiba oya oya, mtakuwa mnasababisha kuumiza watu wengi zaidi na patachimbika. Narudia kauli yangu ya mwanzo, wauni wako wengi sana upande huu wa pili. Tafadhalini, chonde chonde, tunaomba mtengue mara moja bila hata kudiscussion swala la Steve, alafu tutajua hatima yenu nyie itakuwa ni ipi baada ya hapo. Asante sana.
Kutoa maoni yetu sisi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ndugu zangu wa Bongo Flava hasa wakazi na Zumaridi Gang ambaye ni Kalapina. Sawa? Kalapina. Wasikia? Yaani muziki, wasikia? Muziki sio Bongo Flava peke yake. Sawa? Muheshimu na watu wa dansi, muheshimu watu wa taarabu, nao wana right kama nyinyi. Muheshimu na watu wa injili wana right kama nyinyi. You are not above. Sawa? Unasikia? Nyinyi hamna haki kuliko wengine. Wote mna haki sawa. Na hiyo ya kujiona kwamba nyinyi ndio mko juu tunapotea. Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Wote mna haki sawa. Producers wana haki. Sawa. Maproducer wana haki. Watu wa dansi wana haki. Watu wa rumba wana haki. Watu wa gospel wana haki. Sio nyinyi tu peke yenu. Haya. Karibu yatosha uzungumze. Tuhamie upande huu. Tunaendelea.
Wa filamu, bodi ya filamu. Sasa nataka pia mfahamu pia kwamba sio Bongo Flava peke yake yenye sauti peke yake. Bodi la shirikisho ni muunganiko wa vyama 7 ambavyo vimechaguliwa kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu na vinaongozwa chini ya Baraza la Sanaa la Taifa. Kuna chama cha taarabu, kuna muziki wa Injili, kuna Bongo Flava. Sasa hamuwezi Bongo Flava kuja kundi la watu mkasimama mkasema Steve hatumtaki. Hata kama hamumtaki, kuna taratibu. Tulikaa kwenye bodi, tunachukua maoni, tutarudi kwenye bodi.
Kwenda kutengua hicho mnachotaka. Hatuwezi kubishana, hatuwezi kuwa na mtu ambao hamtaki.
Mfalme Zumaridi, walipoulizwa hoja ya kikao juzi, kwa nini hawakuambia watu? Huyu ni Mfalme Zumaridi, hatujui.
No, ni heshimu.
Tuliulizwa juzi na vyama, kwa nini mnaenda kufanya press conference hamkuwaambia watu?
Tumefanya press conference mara ngapi? Hamkutokea kwenye vikao, eh? Tunaongoza nchi, lazima tuheshimiane, sio mnakuja kundi la watu alafu kama mwanamuziki unayejitambua huwezi kusimama kuongea ovyo ovyo bila kujitambua. Kama kweli umesajiliwa na BASATA na Baraza la Taifa la BASATA linakutambua kama kioo cha jamii, huwezi kuja kupiga makelele hapa. Toa hoja zako za msingi, zitachukuliwa na zitafanyiwa kazi. Lakini pia msifikie hatua ya kusema kwamba kwa sababu nyinyi ni Bongo Flava, haiwezekani, hatutamtengua Steve Nyerere hapa, tutarudi kwenye bodi. Leo Steve Nyerere hatatenguliwa kwa sababu alichaguliwa kwenye bodi. Tutarudi kwenye bodi, tutakaa kikao, kama kuna maamuzi mengine tutayaleta. Asante sana.
Flava, mnaweza mkasema Bongo Flava, Bongo Flava, lakini namba za Bongo Flava hazidanganyi watu wanaoajiri. Watu ambao wanafanya kazi kwenye Bongo Flava kwa sasa hivi ukiangalia, sijui kuna industry gani ambayo mtu anaweza akatoka usiku mmoja akapewa kati ya milioni 2 mpaka milioni 20. Watu ambao wanaajiriwa kwenye industry hiyo sio watoto wadogo. Watu wanaendesha familia zao, wanapeleka watoto shule, wanafanya shughuli zao za maisha. For the last 20 years ambao mimi niko kwenye industry, nimeona industry inatoka sehemu moja mpaka inafika sehemu fulani. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia msemaji kwa sababu sijaja kumzungumzia msemaji. Watu ambao nataka niwazungumzie hapa ni walomchagua huyu msemaji kumweka hapa. Kama mmekiuka taratibu, hayo ni mambo mengine, lakini uwezo wa kumweka huyu mtu, kwanza inaonekana nyie hamjafanya due diligence ya huyu mtu. Hamjui katokea wapi, anafanya shughuli gani, ana vigezo gani, na sisi tuko vipi? Yaani due diligence ya industry yenyewe ikoje? Kwa sababu hii sio industry 2002 au 2001. Watu wanafanya vitu kiolela holela, sio industry hiyo. Walokuwa watoto mlikuwa mnaona wahuni, sasa hivi sio wahuni, ni mababa. Wengine ni viongozi. Si ndio? Wengine wako bungeni, uongo kweli? Wengine wote wametransform. Hatuwezi tukapelekana pelekana tu kiholela holela. Tunahitaji watu ambao wataweza kujenga hoja za msingi. Yaani bado tunaenda tu bila direction yoyote. Kuna mabadiliko gani ambayo yametokea ndani ya 20 years ambayo mimi nipo? Nimeingia kwenye industry, wasanii hawana uwezo wa kupata mikopo. Mpaka leo hakuna uwezo wa kupata mikopo. Hamna mtu anayezungumzia. Mimi kazi zangu ninazofanya, mimi I consider myself a rebel. Maana yake nafanya kazi na wasanii ambao wanaanza ndo wanataka kutoka kwenye, najua shida zao. Yaani watu hakukishi kwa miaka 20 kukopa ndugu zao ili waweze kuendelesha sanaa. Sanaa ambayo nyie kipindi cha misiba ndo mnapiga miziki, kipindi cha harusi ndo mnapiga miziki, kwenye simu zenu mnazienjoy, alafu sisi hatupati haki. Tunakuwaje na mtu ambaye asielewa hizo shida? Nikimwekea mtihani wa maswali 20 tu, mimi sidhani hata kama matatu anaweza kaajibu. Kwa hiyo msicheze na maisha ya watu. Kuna watu humu ndani wameacha shughuli zao wanafanya sanaa. Yaani hawa mnaona wahuni hawa, pengine tukiwaweka hawa wahuni tukatoa degree zao huko hata wale kwa serikalini inaweza kuwa shida. Kwa watu wanafanya hili jambo kwa kujitolea sana. Sasa ifike sehemu basi na sisi mtuchukulie very serious. Tutetee haki zetu. Swala la mirabaa ambayo ameliongelea hapa wakazi sio swala dogo. Yaani sawa, msanii ana haki ya kupewa mirabaa, aliyetengeneza asipewe mirabaa? Sisi tuna toil, tunatengeneza video, yani hatuna right kweli? Alafu tunakuja mtu atafanya masihara, awe ndo msemaji, aliyeke jambo kisiasa au kwa utashi anaotaka yeye, kwa sababu ana uwezo wa kukubalika kati ya grupu ya watu fulani. Jamani, sio kweli. Kwa hiyo rais wa shirikisho, wenyekiti wa vyama, labda mimi ninyooshe tu maneno vizuri tu ya wakazi, niweke vizuri. Na hii, this is not a warning.
This is a serious statement. Kama hamtafanya mabadiliko yoyote, na sio kwa yeye tu, kwa sababu hatutaishia tu kwa Steve. Maanake mpaka na mimi nimeamua sasa hivi, okay sawa. Mimi niko kwenye shirikisho la filamu, niko kwenye chama cha wapiga picha, cinematographers. Mimi yes. Naomba nimalize brother. Mimi sijawahi kuja kwenye kikao chako. Sawa. Lakini sasa hivi sawa, mimi namalizia tu. Tunaomba mpango endelevu. Kwa sababu nina haki kama mwanachama ambaye yuko chini ya shirikisho la mziki. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mimi nitafuatilia. Huyu mimi sitakubali. Fid Q nimekupigia translation ya yeye kuwa msemaji maana yake nini? Umeelewa? Kuna wiki bado sijamaliza, bado sijamaliza. Nataka niweke statement yangu vizuri uweze uone, ujue kwamba hii how serious hii kitu ina affect vipi. Bro, usifanye hivyo. Yani hapa tujaja kucheza. Wewe kama unahisi huyu jamaa anaweza kama msemaji wako kwenye shughuli zako, basi endelee kuwa msemaji wako. But I will not allow this eti upon my death this guy aje akaongea na familia. I will not allow that. I am telling you guys, I've done so much for this industry. Eti kupigwa kejeli za namna hii, kusema la kweli. Tafuteni mtu ambaye yuko serious. Kuna wazee wengi sana tunawaheshimu. Kuna watu ambao wana weledi wanaweza kuongea kama ni serikali, kama kuna wazee kitimi, kuna watu si tuko wote, Kuna watu wa dansi, watu wa basi wekeni mtu ambaye kidogo anajua, tutamheshimu. Lakini tusipigane pressures ambazo ajabu ajabu, kusema la kweli. Mimi nadhani nimeongea inatosha nilivyoongea.
Serikali ya tano kurudi nyuma, wizara moja ilikuwa na vitu viwili. Ilikuwa wizara ya habari, michezo na nini na utamaduni. Awamu ya sita serikali imegawanya mara mbili. Wizara ya habari ni habari, si ndio? Na sanaa ni sanaa. Sasa malumbano haya ni ili tuepushe malumbano. Ninaamini kama Steve ataendelea kuwa msemaji wa wasanii wote, tutakuwa tumemkosea ama tutakuwa tumekosea wengi, wachache watakuwa wamepatia. Nini kifanyike? Kwa kuwa wizara zilitenganishwa, basi nawaombeni, fani ziko nyingi. Bongo Flava, Singeli, labda na Mnanda, watafute msemaji wao. Bendi, taarabu, sisi tupeni Steve Nyerere. Halafu muhamasishaji mkuu wa haya yote apewe Steve Nyerere. Lakini msemaji wa Bongo Flava na wengine, jamani, wengi wape, wachache wasikilizwe. Tumesoma kwenye mitandao tunasikia hivi, ingekuwa ni watu wa dansi ama wa taarabu ndio wamemkataa Steve Nyerere, sidhani kama tungeitwa hapa, sidhani hata kidogo. Lakini kwa kuwa ni Bongo Flava wamekataa hili, tumeitwa hapa. Sasa na mimi sitaki niwe sijui huku na huku. Mimi ni mtu wa taarabu na ni mtu wa dansi. Kwa hiyo ninaomba sana, wazo langu mimi, Bongo Flava atafutwe msemaji wao. Ni jambo rahisi tu. Alafu taarabu na dansi tupewe Steve Nyerere. Hilo tu, ili tutoe huu kakasi. Hakuna haja ya kulumbana, kwa sababu Bongo Flava wana mifumo yao. Steve Nyerere, mimi naamini maisha ya wasanii wa mziki wa dansi anayajua vizuri kuliko wasanii wa Bongo Flava sana. Ni mdau mkubwa sana kwenye dansi kuliko hata Bongo Flava. Kwa hiyo tusifike mbali jamani. Bongo Flava kaeni nao, mjadiliane nao vizuri, watapata msemaji wao na kutokuwa migongano hii. Lakini mimi kama Misambano, taarabu, dansi, injili, sijui kama ni injili nao watakuwemo, lakini tuopeni Steve Nyerere. Mimi nimesimama hapa kama mwanachama wa TTA, chama cha taarabu Tanzania, lakini vile vile ni mwanachama wa mziki wa dansi. Kwa hiyo haya ni maoni yangu mimi kama Misambano.
sio ya chama. Langu ni hilo. Salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asante sana Rais. Wakati mwingine bila vitu kama hivi hatuonani na tukafahamiana. Simhukumu mtu. Kuna mtu amesema yupo kwenye fani miaka 20. Mimi nilianza mziki mwaka 84. Toka 84 mpaka leo nao wajua ni wengi mno na wabaya ni wengi mno, na sijawahi kuona mtu mwema akasifiwa. Siku zote mwema husifiwa akifa. Lakini ndugu yetu Steve Nyerere yeye amelaniwa mapema. Yaani Steve baada ya kuchaguliwa tu na bodi ambayo sisi wenye vyama, sauti yangu mbaya jamani, jana nimeimba sana. Sisi wenye vyama ambao tumeunganisha vyama 7 kupata shirikisho, baada ya viongozi wetu ambao tuliwachagua kumpitisha Steve Nyerere, upande mmoja unapinga, sio kosa. Hata chama chetu tawala, kwa sisi ambao tunaishi ndani ya CCM, tunapingana ndani kwa ndani, na tunaona rais mtawala anamchagua mpinzani kuwa kiongozi ndani ya bunge. Mbona tuendi kupinga? Kwa sababu rais amemuona yule mwananchi ambaye yuko chama cha upinzani anafaa lile eneo. Mimi naomba jamani, bado maisha tunayo. Steve hawezi kuishi maisha kuwa rais, kuwa msemaji. Ataishi kwa muda ambao katiba inaruhusu ama kwa muda ambao bodi ilimchagua, baadaye anaweza akachaguliwa mwingine. Kwa muda huu tupunguze hizi jazba, tumpe nafasi Steve Nyerere atutoe hapa tulipo kwenda hatua ya pili. Baada ya hapo tutampata mwingine. Alafu sisi ambao tupo ndani ya hivi vyama tujitahidi kuhudhuria viongozi wetu, wao wanapeleka haya maoni kule kwenye muungano, tusilaumiane. Asanteni, mimi ni hilo tu. Naitwa Mwampashi.
Jina jingine Mzee wa Madongo. Nimeanza mziki mwaka 1966. Ya 66 mpaka leo, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Wao ambao wanapinga wakiongozwa na Mwana FA, kwa sababu hoja zilikuwa zinajengwa na Mwana FA ambaye ni mbunge na mwanamuziki, mbunge wa Chama cha Mapinduzi huyu. Na kwa hiyo tunakushukuru Mwana FA kwa hoja zako na upande wako, lakini pia nimesema wakiongozwa na FA, wakiongozwa na Fine by Falsafa, siwezi kubadilisha. Anayeongoza ni Mwana FA, ni mbunge, mpe heshima yake. Mmesikia jamani? Kwa hiyo upande wa Mwana FA tumewasikiliza, lakini pia tumewasikiliza upande wa Injili. Mheshimiwa Mwana FA. Unasikia? Upande wa Injili tumewasikiliza ambao msimamo wao ni Steve. Upande wa dance tumewasikiliza, upande wa taarab tumewasikiliza ambao msimamo wao ni Steve. Lakini tutarudi kwenye bodi kwa sababu hii bodi sio madikteta. Na naomba nitengue kauli ambayo ya upotoshaji imetamkwa na Mwana FA. Naongea hapa mbele za Mungu na mbele zenu chini ya kiapo. Sisemi uongo. Bodi ilikaa, na baada ya bodi kukaa tukatoka tukaingia JNCC kwenye kikao.
Na mahudhurio ninayo hapa.
Bongo Flava iliwakilishwa na Witness kwenye kikao, iliwakilishwa na Baghdadi ambao ndio viongozi wenu.
Mahudhurio ninayo hapa.
Tunakupa wewe.
Haya hapa mahudhurio.
Nakupa wewe. Unapewa wewe. Kwa misingi ipi?
Jamani.
Mahudhurio ninayo, mahudhurio ninayo.
Ngoja basi nimalize.
Sawa, jamani. Jamani.
Ngoja tumalize. Kwa hiyo sasa jamani, msiwe na wasiwasi.
Mahudhurio ninayo.
Jamani.
Masaa 48 aliyoyatoa Mwana FA kimsingi yatekelezeke, lakini tunafanya maamuzi mapema. Inaweza kuwa kabla ya hapo au baada ya hapo kidogo.
Jamani, naomba nitoe mahudhurio mie.
Yeah. Kwa hiyo tutafanya maamuzi, bodi tutakaa, sawa. Baada ya bodi kukaa, matokeo mtayafurahia tu kwa sababu
Sawa.
Sawa, utapiga picha utawatumia.
yatakuwa ni ya kidemokrasia. Sawa. Nachoomba tu kusema kikao kilikuwa kizuri. Asanteni sana kwa kutoa
Cha
Ningetangazia hapa hapa, ungeondoka
maoni yenu
amani.
ukapambane huko.
cha amani, lakini pia vikao kama hivi vitafanyika na huko mliko. Watu wa Injili mnaruhusiwa kuendelea kukaa kujadili kwa hii siku moja. Watu wa dansi kaeni, watu wa kwingine wakae. Lakini pia kwa kumalizia niseme kabisa, chama cha Bongo Flava Tuma, chama cha muziki wa kizazi kipya, mna nafasi kubwa pia na nyie pia kwenye chama chenu. Yaani ndani ya chama mna uwezo wa kuwa msemaji wa chama.
Si Baghdad na Witness. Leo kwa nini hawajaja?
Yaani ni namna ya kujipanga tu.
Sio Baghdad no witness, sio huko.
Yaani unashuti mbali, kumbe unatakiwa ushuti hapa.
Kwani leo hawajaja?
Sijali.
Kwa pia Bongo Flava kaeni, yani nitoe
Wenyewe
Watoto nafasi nisome wajue.
chachu kwenu. Kaeni branding chama chenu, tengenezeni na msemaji wenu wa Bongo Flava, lakini
Tuna nafasi useme.
Ningesoma ningewafahamisha.
pia kama mna ushauri mzuri zaidi nani anafaa kwenye nafasi hiyo ambayo nyinyi mnaipinga, pia tuleteni na majina na CV za watu.
Yaani mmebana tu, lakini ningetoa ningeenda kubomoa na wenyewe huko huko.
Lakini kigezo cha kusema msemaji lazima awe form 4 awe na degree haipo kwenye katiba.
Ado.
Watu walikuwa wanachanganya madesa. Kwa hiyo kikao kimefungwa.
Katiba ya shirikisho, na sisi tunataka katiba ifuatwe. Kama kuna haja ya kuwa na msemaji tofauti na yule anayetajwa kwenye katiba, basi tushirikishwe ili tuamue kwa pamoja, kwa sababu hii ni main hustle ya watu wengi na sio viongozi wa shirikisho peke yao. Na ukiangalia kusema kweli, hata viongozi wa shirikisho ukiwakagua utagundua kama ufanyaji wao wa mziki sio wa kiwango kikubwa kama hawa walioko huku uraiani upande wa pili. Kwa hivyo sisi tumewaomba kiungwana kabisa, na tunatumai wao ni viongozi wasikivu na wanajua what time it is, wataamua kwa manufaa ya mziki mzima.
Sasa katika maamuzi haya pengine yaliyotolewa, inaonekana kwenye hiki kikao kama Bongo Flava ndo mnashinikiza sana kwamba Steve aondolewe, aondolewe, aondolewe na sio
Na usiseme Bongo Flava, watu wengi waliokuja kwenye kikao, kikao hakikulimit kwamba Bongo Flava ndo wanatakiwa kuja. Bongo Flava wakija wengi, manake hata ile percentage wise ya nani ataongea zaidi kwenye mkutano itakuwa wao. Na juu ya yote, hata umemsikia Komando wa Hamza Kalala, nani amefanya mziki kama Hamza Kalala hapa? Na sio Bongo Flava wala nini. Kwa hivyo vitu vya namna hiyo msiweke kwamba Bongo Flava ndo anataka. Hata ukitaka kuiweka hivyo, Bongo Flava ndo inaendesha muziki sasa hivi, hilo huwezi kulikataa. Kwa hiyo hata kwenye upande wa kufanya maamuzi wanatakiwa wawe na sauti kuliko watu wengine vile vile, japo hatukuwa huko leo. Waliokuja kwenye kikao ndo walichangia.
Miongoni mwa sababu zilizotolewa kwamba asilimia kubwa wasanii hawashiriki baadhi ya vikao vinavyofikia hatua za maamuzi ya kuteua viongozi. Baadhi ya wasanii kwa asilimia kubwa tumepokea baadhi ya lawama za design hiyo. Ushiriki wenu ni mkubwa kiasi gani ili tuweze kuepusha vitu vya namna hii ambavyo vinazidi kujitokeza sasa hivi?
Binafsi nahudhuria kila kikao ambacho naweza. Hakuna mtu yote angeniuliza kama nisingekuja, ningejifahamika na majukumu mengine. Lakini hii kitu wanachokisema ni irrelevant kabisa katika issue hii, kwa sababu waliosema kwamba wameteua ni bodi, sio wote ambao tuko kwenye bodi. Sasa tushiriki kikao ambacho sisi sio wajumbe wake, haiwezekani.
Sio kila kikao wanashiriki kila msanii.
Anaisikia kila mtu, lakini tunashiriki kwa kadri inavyowezekana. Wawakilishi wa chama cha muziki wa Bongo Flava walitakiwa watuwakilishe kwenye jambo hili, lakini swala la kwamba hatushiriki linatokea wapi wakati sisi sio wajumbe wa bodi? Ni irrelevant kwenye issue.
Na kuna baadhi ya vikao ambavyo wasanii wanadai wanatajwa kuwa waliwawakilisha. Kwa mfano kama kuna kikao tunasikia kilifanyika na mliwakilisha na witness.
Sasa kwanza tuna ushahidi kwamba kikao hakikufanyika, lakini pia tukitoka hapa huyo Witness na Baghdad tutadili nao pia kujua kama wametuwakilisha na hiki ndio walichokiamua bila kutupa. Tutadili nao, wewe utasikia mziki utakapogeukia. That's it.
Wengi sana tunataka kujua ama kutamani kufahamu what if endapo kama uongozi utakataa labda kumuondoa Steve katika ile nafasi yake.
Unajua kama shirikisho linaweza kuvunjwa, katiba yake inaonyesha kama inaweza kuvunjwa. Kwa hiyo mimi nikupe hiyo.
Hivi sisi tunaweza kujitoa kwenye shirikisho, lakini sisi tunaweza tukaamua hatuna imani na uongozi wa shirikisho tukalivunja shirikisho.
Na
Hao ndio maamuzi mawili.
Hili jambo sio kubwa hivyo, sio gumu kiasi hicho. Yaani wanaweza kuamua kwamba wanataka kwenda vitani ama wanataka kufanya maamuzi ya kwenye meza. Wataamua wao.
Hapa changamoto na wengi wanaona ni kwamba kama nyinyi ni hamumtaki Steve, shida ni Steve ama shida ni utaratibu?
Mimi binafsi Steve ni rafiki yangu kabisa, na juzi amenipigia simu na tumecheka, ameniambia kwamba atatupeleka mahakamani kwa kutenguliwa na vitu vya namna hiyo. Lakini hii ni main hustle ya watu wengi na inawakilisha mahangaiko ya watu wengi na hatutakiwi kuifanyia mzaha. Kama umekuwa umeona siku kadhaa hizi, hata mimi nimecheka sana kusema ukweli, hili swala la Steve kuwa msemaji wa wanamuziki wote vimekuwa vituko na nini. Unachofanya ni kudharaulisha mziki mzima, kuufanya uwe a joke, badala ya tupate msimamizi, msemaji serious ambaye anaweza kuwakilisha masuala yetu. Kwa hiyo
No, no, no. Big no. Big no. Tunamaliza hapa hapa kama ulivyosema.
Hichi kikao cha leo sio cha maamuzi, hicho tufahamu. Kikao cha leo ni cha maoni.
Ado,
kwa nini kisiwe na maamuzi?
Kwa nini kisiwe na maamuzi?
Mwenyekiti, samahani.
Ndio tupo.
Mwenyekiti, mimi naomba kukupa taarifa. Kimsingi kama mzee, naomba nikupe taarifa.
Nimesema nimepokea hilo ombi.
Kama mzee Yusuf atapewa kikao chake kesho, na sisi watu wa rap tutataka kikao chetu.
Kikao chetu na CHAMUDATA tutaka cha kwao, kila chama kitaka kikao chako, na ndio maana tumeitwa wote.
Watu wa dance watataka, kila mtu atataka kikao chake. Haiwezekani. Haiwezekani, kikao ni kimoja, shughuli iishe. Na Haiwezekani.
Haiwezekani, hakuna muda huo.
Unapata picha ya kupanga matokeo hapa. Kila watu watakisema vya kosi utakuja tu tupe matokeo yako. Hapana Aduba.
Tumeitwa leo hapa tuyamalize leo hapa.
Hapana.
Tunaomba jina lako ongee.
Mawazo ya mwana FA
Ngoja jina lako ongee.
Mwenyekiti.
tunayakika hapa nayo. Karibu tajiri.
Asante. Mimi naitwa Jinako, mwanachama hai wa TUMA. Mimi nadhani mwenyekiti, kutoka mwanzo kabisa baada ya kumtambulisha Steve Nyerere kuwa msemaji wa wanamuziki na namna ambavyo outcome iliyotokea, sikudhani hata kama hichi kikao kilikuwa kinahitajika kufanyika. Hata barua ya bwana katibu nilifikiri barua itakuwa inasema kwamba tumetengua Steve Nyerere kuwa msemaji wa, tunataka wanachama tufanye uteuzi mwingine. Yaani hichi kikao kilikuwa hakina haja. Hatumtaki mtu ambaye mmemchagua, mnataka kamuongoze nani? Short and clear. We don't want him. Tunataka uteuzi mwingine, ufanyike uteuzi ambao tunaotakiwa. Bwana Fid Q yuko pale, mmemteua, sawa, katiba inasema hivyo. Hakuna yoyote aliyelalamika kama FA alivyosema. Sasa kuna haja gani ya kuitisha hivi vikao? Taarabu itishe. Haya, tumekuja hapa. Hapa leo ilibidi tuongee hata vitu vingine tofauti kabisa. We don't want him, we don't want him.
Mimi na wazo moja nakubaliana na wewe.
Sikiliza, nyinyi Steve Nyerere hawaongozi nyinyi. Steve Nyerere anatuongoza sisi.
Jina lako nakubaliana na wewe kwanza.
Samahani, ngoja nimalize.
Nilikuwa hiyo tuchukue.
Anaongoza nyinyi, anatuongoza sisi. Majority hawamtaki. Kwa nini kuwa kuna mlolongo mrefu, Mheshimiwa Rais? Full stop, hatumtaki, tunataka tu move on. Tunachopigania hapa sisi ni kitu kimoja, mwenyekiti. Hilo tu. Sio kwamba nyinyi mnapigania jambo lingine na sisi tunapigania jambo lingine.
Jamani, asante. Nafikiri tunasema jina lako. Naomba tukae kidogo nikwambie jambo moja nyepesi.
Gangana Info Channel. Subscribe.